Tuko na dokta kama zilivyo Jumatatu, huwa tunataka kuweka mambo sawa hapa, na leo tunaangalia afya ya figo kwa ujumla wake, mambo ya kuzingatia, mambo ya kufanya, tufanyeje tuweze kuishi na afya bora ya figo zetu, namna ya kutunza, nini tule, nini tusile, nini tunywe, yani tuishi vipi. Karibu dokta. Leo tuko na Dr. Edmond Isai, ni medical doctor wa
Real Foundation.
Real Foundation. Karibu.
Mambo zenu,
Sisi hatujambo,
Fresh kabisa.
mko poa kabisa.
fiti.
Tuko poa.
Yaani kwa muonekano wenu tu na figo zenu ziko poa.
Ndiyo, kasoro
Kwa hiyo ukitutazama unajua eh?
Of course, kwa sababu figo inakusaidia kuwa na ung'avu wa sura, muonekano wako.
kasoro backbencher huko.
Tunaweza tukaeleza sana kwa kuangalia tu. Katika vitu vichache ambavyo tunaviangalia tunapompokea mgonjwa, ukitaka tu kuanza kufikiria figo, unaona mtu sura imekaa
Huyu unavyomuona vipi? Mbona simuelewi?
Mimi unanionaje?
katika engo zake ziko sehemu zinapotakiwa kuwa.
Hapa kuna nuru kweli hapa?
Mimi unanionaje?
Haujavimba sura, haujavimba mwili.
Sijavimba. Haya, huku upande wa pili huku.
Dokta mkague kwa ukaribu.
Nianza.
Sogea karibu dokta, mkague.
Amwangalie kwa ufasaha.
Mwangalie vizuri.
Najamii juzi mimi nilikuwa najiuliza Roma ni kile kichwa au yai? Yaani unajua kichwa kina angles eh? Sasa cha Roman nikawa kinanipa mashaka. Au nikawa nasema Edo anampiga picha vibaya sababu nilikuwa namkagua kupitia Instagram.
Sasa figo haiangalii kichwa. Figo inaangalia uso.
Yaani wewe umevimba vimba umekuwa kama mpira.
Sasa geuka kule. Wewe geuka kule. Hebu iangalie hii sura.
Basi labda nikwambie, kichwa inawezekana tu ni jinsi mtu basi alivyozaliwa. Sababu moja mbili tatu zinatengeneza umbo la kichwa, lakini kwenye swala la figo, labda kwa sehemu ya kwanza tu tufahamu figo ni nini. Figo ni viungo pacha.
Ngoja dokta, kabla tujaanza figo nini? Sura inaweza ikaashiria kwamba mtu ana shida ya figo kwa kumwangalia tu hivi.
Kabisa, kwa kumwangalia tu.
Si kama hii hapa Dina.
Yaani kama mimi ninavyokuona hapo.
Basi tutaenda huko. Kumbe tunaweza tukaangaliana eh?
Tunataka tukupime kesho. Sawa.
Sasa ndio maana nikasema katika vitu ambavyo madaktari tunaangalia, cha kwanza ni mgonjwa anavyoingia kwenye chumba cha daktari.
Kwa kumwangalia tu.
Maanake kwa kumwangalia tu mgonjwa unaweza ukaanza kufikiria figo inaweza ikawa na tatizo. Ndio maana nikasema ishara mojawapo ni mtu kuona sura imevimba au mwili umevimba. Mwili ukiumuka tunaanza kufikiria figo. Yaani hatuchelewi kabisa.
Okay.
Jioni ya leo.